Wazalishaji wa maziwa wa mkoa wa Tanga na mikoa jirani na mkoa huo wametakiwa kuchangamkia fursa ya kupanuliwa kwa kiwanda cha maziwa cha Tanga Fresh kwa kupeleka maziwa kwa wingi katika kiwanda hicho kwa hatua nyingine ya kuyaboresha. Wito huo umetolewa na meneja wa kiwanda hicho Michael Karata wakati akitoa taarifa ya hali ya uzalishaji na upatikanaji wa maziwa kutoka kwa wafugaji na wazalishaji.
Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuja mahali hapa tarehe 6 mwezi wa 8 2017 tulipomweleza changamoto zetu za kukwama kupatiwa hati hatimaye mkopo wa kiwanda. Alizichukua kwa maumivu yaliyo makali na hatimaye tukaona tukiipata hati katika wiki moja, na katika wiki iliyofuatia tuliweza kupewa mkopo, ambapo sasa upanuzi wa kiwanda chetu kutoka lita 50,000 kwenda lita 120,000 umekamilika kwa asilimia niite 95. Tunategemea wakati wowote kabla huu mwaka kuisha tutakuwa tumeshaanza majaribio. Hivyo pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mikoa ambayo tunakusanya maziwa, Tanga, Morogoro, Pwani, Kilimanjaro na wale rafiki zetu hata wa Njombe wanaotuletea, waongeze uzalishaji, sababu kiwanda hichi sasa kinahitaji maziwa zaidi.
Kwa upande wake Ulega amemshukuru Rais John Magufuli kwa kutatua changamoto ya hali ya kiwanda hicho iliyosaidia upatikanaji wa mkopo uliowezesha Tanga Fresh kuongeza wigo wa uzalishaji.
Amekikuta kiwanda hiki kina jambo ambalo limekwamisha kwa ajili ya kuweza kukipanua ili kuweza kununua malighafi zaidi. Tunaposema kila mara kwamba rais amedhamiria juu ya Tanzania ya viwanda, ushahidi uko hapa Tanga Fresh. Rais amedhamiria kuhakikisha Watanzania wanainuka, hasa wafugaji, jamii ya watu wanyonge, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara ndogo ndogo. Fursa ndio hizi hapa. Leo hapa Tanga Fresh walikuwa wanazalisha lita 40,000 za maziwa, sasa hivi wanataka lita 120,000. Sasa lita 120,000 wanazipata kutoka wapi? Wanatakiwa wazipate kutoka sisi kwa Tanzania. Kwa hivyo shime kwetu wote tuweze kufuga kisasa, tuweze kuzalisha maziwa. Soko la kuuza hayo maziwa lipo hapa. Tuna uhakika kwamba wanataka lita 120,000, wala hatuko tayari kuona maziwa yanamwagwa, yanatupwa ya wafugaji na wakulima wa Tanzania wanyonge. Kwa hivyo mambo yako vizuri.